Mradi wa kwanza ni mradi wa shule ya bweni ya sekondari ya wavulana ya Rubambagwe. Shule hii ilipokea fedha shilingi bilioni 1 mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka huu, na iko ka asilimia mpaka sasa hivi zaidi ya asilimia 90. Inajenga madarasa 12, vyumba vya madarasa 12, jengo moja la utawala, tuna mabweni 4, tuna bwalo moja, tuna maabara 3, tuna nyumba za walimu 2 kwa 1, sasa 2 in 1 2. Shule hii itachukua watoto wa kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo itaanza rasmi mwezi wa 7 kwa ajili ya kuingiza watoto.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda Chato imefanikiwa kuanza kutoa huduma mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hospitali inahudumia wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani. Hadi sasa hospitali imeweza kuhudumia jumla ya wagonjwa 5616.
Vile vile nishukuru sana serikali inayoongozwa na Mama Samia ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha nyingi sana katika wilaya yetu ya Chato.
Ndugu mwenyekiti, niseme tu sisi tumeridhishwa na kazi inayoendelea kwa miradi yote, kuanzia mradi wa sekondari, mradi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, lakini pia na mradi wa stendi ndogo ya mabasi madogo na hii stendi kubwa, kwa sababu naona miradi yote inaenda sambamba na hakuna mradi ambao tumetembelea sisi tukakuta umesimama hauna mafundi na hauna fedha. Kwa hiyo tunapashwa sisi kwa umoja wetu kuendelea kumuunga mkono na kuendelea kuyasemea yale mazuri yote ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anayoendelea kuyafanya na kuhakikisha miradi hii inatekelezwa na inakamilika kwa wakati. Tumetembea, tumeona, tumeshuhudia kwa macho. Hapa leo hapa tuliposimama tumeona sola zinafungwa kwa ajili ya kuendelea kukamilisha stendi hii ili iweze kutumika. Au ziara yetu hii tunaendelea kumuombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afya njema na aendelee kutusaidia na kuendelea kukamilisha hii miradi, kwa sababu kazi hii ni kubwa na sio ndogo. Nahitaji sana nguvu ya ziada, na kwa kweli kwa hatua aliyofikia ni kubwa, na tunamshukuru sana kwa fedha anazoendelea kuzileta na hasa kwenye hospitali ile ya kanda.